Karibu tena na shukrani za dhati kuendelea kufuatilia habari zetu. Karibu kwenye awamu ya pili ya taarifa zetu. Na kule Trans Nzoia, wakazi tu siku chache baada ya wakazi maeneo hayo kulalamikia kubomolewa nyumba zao, na wakazi hao ni wale ambao walikuwa wanaishi kwenye shamba la magereza. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula amejitokeza tu na kuhakikishia kuwa majumba zao hazitaweza kubomolewa. Mwandishi wetu Brian Mang'oli ana taarifa hiyo.
Spika Moses Wetangula amenadhiri kukomesha ubomoaji kwenye shamba la magereza Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, licha ya rais kuelekeza serikali kumiliki ardhi.
Na mimi nakuja kuambia kwamba hakuna mtu kati yenu atabomolewa nyumba bila sababu.
Aidha, alisema wakazi ni wafuasi wa serikali, hivyo hawawezi kufurushwa.
President Ruto runs a political government. A political government is conscious always of the feelings of its supporters and voters. You can't trample on them because there is tomorrow that you'll need them.
Spika amewaahidi wakazi kutumia nafasi yake kuzungumza na rais kuhakikisha wanunuzi wasio na hatia hawafurushi katika ardhi yao.
Na mimi kama kiongozi wenu nitakuwa mstari wa mbele kuongea na rais na vitengo mbalimbali za serikali kuhakikisha mambo yenu haiendi vibaya. So msiwe na wasiwasi, mwanze.
Nikiripotia Tandao TV, Brian Mang'oli.